Nawashukuru sana nyinyi nyote, nawashukuru wapendwa wasikilizaji wanatufuata hapa kwa Hope Info 3, ninawashukuru sana. Sasa nilikuwa najiuliza baada ya kuanza habari zetu, tukuwe tunaongea neno la Bwana, tukuwe tunaongea maandiko gisi yanaandikwa. Kama uko unasikia ni vya mzuri, kama unasikia ni bien, andika subscribe, andika comment, uniambie nikuwe ninaanza niko nasema neno la Bwana. Niambie mkomanteli, tukue tunaanza neno la Bwana mahali popote muko, ninawashukuru sana sana. Hivi habari ziko napitikana hapa ni nyingi sana. Habari ziko napitikana DRC ni nyingi. Habari ziko napitikana Burundi ni nyingi. Habari ziko napitikana Rwanda ni nyingi. Habari ziko napitikana Tanzania ni nyingi. Sasa niambie mkomanteli, nikuwe ninaanza neno la Bwana au nikuwe ninaendelea na habari zetu gisi zinaendeka hapa ku Hope Info. DRC wasiwasi M23 waliingia Uvira, Burundi yafunga mipaka yake na DRC. Sikia, DRC wasiwasi wa M23 wanaingia Uvira, Burundi yafunga mipaka yake na DRC. Sikia hizi habari. Hapa kuko zingine habari. Wanatuambia mashariki mwa DRC vita inaendelea katika jiji la pili kwa ukubwa Kivu Kusini. Hapa walikuwa wanatuambia Burundi inaamini mashambulizi ya Rwanda kati ya zaki ya Rwanda tabia yake usama. Kama ni mara kwanza ninakwambia fanya subscribe, na wewe habari zetu unazipata uko wa kwanza. Habari zinaendelea na zinakuwa nyingi sana na ziko makali sana. Fanya subscribe, bonyesha subscribe. Tulikuwa tunaambia Tanzania maandamano kwa nini Desemba 20, Desemba 9 yameshindikana. Mashambulio maandamano Tanzania kwa nini Desemba 9 yameshindikana? Sasa maandamano Tanzania, shughuli za rejea leo, ulinzi ukilimalizwa. Fanya subscribe, nitakwambia kama Uingereza inaweza kupingana kwa muda gani ikiwa vita vitatuza. Nitakwambia kama kwa nini China na Urusi zinaonekana kumtenga Maduro wakati huu akivuta na Amerika. Habari ni nyingi hapa kwa hii channel yetu ya Hope Info 3. Niambie kama ni mara kwanza na wewe ujiunge na sisi ukuwa unapata habari zetu za kila siku. Niambie ndugu yangu, niambie mpendwa msikilizaji, mnatufuata kwa hii channel yetu ya Hope Info. Habari zinaendelea, wasiwasi M23 waingia Uvira, Burundi yafunga mipaka yake na DRC. Wasiwasi wa M23 inaungwa mkono na Rwanda na jeshi lake wameingia viungani mwa Uvira siku ya Jumanne Uvira, mji wa kimakati mashariki mwa DRC.
Ulio karibu na mpaka wa nchi jirani ya Burundi na kuhatarisha makubaliano ya amani yaliyosainiwa hivi karibuni chini ya usimamizi wa Washington. Habari ni nyingi, usiende mbali. Ukikuta ni mara kwanza nafika kwa hii channel, bonyesha subscribe na wewe ukuna pata habari zetu uko wa kwanza. Wapiganaji kutoka kundi hili wenye silaha inalopinga serikali wameingia katika mji wenye wakazi lake kati kutoka kaskazini kulingana na nyanzo. Hivi luvungu hizo mpya zinakuja siku chache tu baadaye ya kushindishwa chini ya usimamizi wa Washington. Makubaliano ya Kinshasa yenye lengo na kurejesha amani mashariki mwa Kongo, eneo linalopatikana na Rwanda naye na lenye rasilimali nyingi, lakini linakumbwa na migogoro kwa miaka 30 iliyopita. Mapigano humu mapya kundi lenye silaha linayopinga serikali wa M23. Wanashiriki wake wa Rwanda unakuja karibu mwaka mmoja baada ya mashambulizi kubwa lililowawezesha kati ya mwezi Julai na Februari kuteka miji miwili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ni hii Goma na Bukavu. Fanya subscribe kama ni mara kwanza ndugu zangu, bonyesha subscribe na wewe habari zetu zikuwe zinakufikako uko wa kwanza. Tangu mwezi Machi, upande wa mapambano alikuwa Amalia Kaisa. Mazungumzo yalikuwa yakiendelea katika miezi hivi karibuni. Siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, Rais wa Rwanda na mwenzake Felix Antoine Tshisekedi. Fanya subscribe kama ni mara kwanza, na wewe habari zetu zikuwe zinakufikiako kila siku na kila saa. Walindisha makubaliano huku Washington ya lengo ya kukomesha mgogoro huu ambayo Rais wa Amerika Donald Trump alijisifu kama muujiza. Makubaliano haya yanajumuisha sehemu ya kiuchumi inayoahidi kuhatarisha usambazaji wa madini ya kimkakati kwa ajili ya select iliyoendelea ya Amerika. Mashariki mwa Kongo, eneo inalopakana na Rwanda, inayokumbwa na migogoro mwa.